Tu nikupe dokezo kidogo, theme ya mwaka huu tunatambua jitihada za serikali, of course inayoongozwa na Dr.
Na tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na ukajiandikishe.
Samia Suluhu Hassan. Yes, of course, chaguzi za serikali za mitaa. Lakini mimi kadi ipo.
Au sio?
Lakini kikubwa ni ile kampeni ya kwamba ya nishati safi ya kupikia, kwamba
Yes.
Yes.
itakapofika mwaka 2034 basi 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Tukasema okay, na sisi basi ni wakati wetu, tuna nafasi, tunayo fursa ya kuunga mkono jitihada hizi za serikali. Kwa hiyo theme yetu sisi kwenye Washington Green Bella mwaka huu ni clean cooking energy, kwamba nishati safi ya kupikia.
Oh. Okay.
Kwamba ukimwambia mbunifu nishati safi ya kupikia, yeye anakiwaza kitu gani?
Okay.
And of course you'll be surprised to know, wakati tunafanya judging nimekutana na vitu ambavyo binafsi, yes, ni vile tu siwezi kukwambia kwa sababu ni competition ipo kwenye judging.
Hatari. Yeah. Watu wametengeneza vitu.
Lakini yes, watu wametengeneza vitu. Mtu anaweza kama amekuja na idea huko ya deforestation, nguo miti imekatwa, anaonyesha effects za deforestation and everything. Kwa hiyo tunaona kwamba sio vijana wote wanapenda kusikilizaga hivi vitu, wengine wanaona kama vitu vya serikali, tuachie wazee. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba tunaenda kuchukua kitu hicho, put them in their minds kwamba okay, kuna 1 2 3, kuna clean cooking energy by 2034 80% ya Watanzania wao wanatumia nishati safi ya kupikia.
That's amazing.
Kitu ambacho wamekipokea, wamekielewa na wamekifanyia kazi. Tunakwenda kuona hizi collection zao kwenye Swahili Fashion Week, hiyo cooking energy itakavyokuwa. Mtu anaweza akaleta modo akabeba mtungi wa gesi, huyu anaweza akaja na modo mawazo tu ya ubunifu ambayo wanayo.
Yeah.
Yes, kwa hiyo tunatarajia kuona vitu vizuri zaidi mwaka huu.
Yeah. Amazing, amazing.
Yeah.